Wanandoa hawa hawazuiliwi na mtu yoyote. Chukua hii kanuni, mke wako au mwanamama mume wako akifariki au wanandoa yoyote miongoni mwao, hakuna anayeweza kumnyima mwanandoa mwingine urithi wake. Hakuna anayemnyima. Allahumma, huenda ikapungua tu zile mafungu. Sawa? Aya inaanza mwanzoni na kusema, inasema walakum nisfu ma taraka azwajukum, na nyinyi wana baba mtachukua nusu ya mali ya nani? Ya wake zenu. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, mtachukua nusu ya mali ya wake zenu iwapo wake zenu watafariki na hawajaacha watoto. Hiyo ni sharti. Kwa hiyo tunaanza hapa na mume. Huyu mume huyu tena tushamwandika hapa. Mume ana mafungu mawili tu. Usije kesho hapa na sisi tutafanya mazoezi sana. Sije kesho nikiuliza mtu akanambia mume anachukua tuseme theluthi. Mume anachukua fungu mbili tu. Fungu la kwanza moja chini ya nne ya mali ya mke wake ambaye amefanya nini? Amefariki. Hapa nikisema mume anachukua, na watu wengi wanachanganya. Nikisema mume anachukua, maanake huyu sio marehemu huyu. Huyu yupo hai huyu. Tena yuko kwenye ofisi ya kadhi anasubiri fungu lake. Alifariki ni mke. Alifariki ni nani? Atachukua moja chini ya nne ya mali. Au fungu la mwisho anachukua moja chini ya nane. Hana, maalish. Nimechanganya baina ya mume na mke. Atachukua moja chini ya mbili ambayo ni nusu, au atachukua moja chini ya nne. Kwa sababu aya inasema walakum nisfu, hii hapa nisfu, nusu. Walakum nisfu ma taraka azwajukum. Lakini sharti kipindi gani atachukua nusu ya mali? Illam yakul lahunna walad, iwapo mama yule mke hana nani? Hana watoto. Na wengi wanachanganya, wanadhani kwamba sharti ya mtoto ni kwa huyu mume. Sharti ni yule mwanamke. Inawezekana mume alioa akawa na watoto, lakini mke aliolewa na hakuwahi kupata mtoto. Tuseme mke wa pili, huyu ana watoto upande wa mke wa kwanza, lakini mke kafariki na hana watoto, huyu mke wa pili atachukua nusu ya mali yake. Sawa? Haangaliwi hali ya anayerithi, inaangaliwa hali aliyerithiwa, aliyefariki, kaacha mtoto hajaacha mtoto. Iwapo yule marehemu yule mwanamke mke kaacha watoto, mume atachukua moja chini ya nne ya mali. Tufanye mfano, amefariki Bi Zainab, tuandike kabisa hapa, amefariki Bi Zainab, Mungu amrehemu. Bi Zainab amefariki, naandika hapa Zainab amefariki, ameacha hii masala ya kwanza, ameacha nani? Mume ambaye anaitwa tuseme anaitwa nani? Jina fupi Juma, anaitwa Juma, ambaye huyu ni mume, usisahau mume huyu, na ameacha watoto wawili, mmoja wa kiume na mwingine wa kike. Na kuna mwingine, wewe ni kadhi hapa. Kuna masala nyingine, amefariki Amina. Sawa? Amina huyu ameacha mume wake anaitwa nani? Tunasema huyu Juma. Inawezekana huyu Juma huyu ana wake wawili. Huyu Juma huyu ana wake wawili. Sije kama amewaua watu wake zake. Huyu Juma huyu amefariki, Amina amefariki Amemwacha mume wake Juma na hajaacha watoto, ni Juma tu. Tuseme ameacha na baba. Sawa? Mashekh, Nikisema hapa baba, na hii ndio sehemu ngumu sana kwa wanafunzi. Baba huyu baba yake nani? Ndio sehemu ngumu sana. Baba ni baba yake nani? Jamani, msione aibu, tunasoma. Baba yake Amina. Ukishajua hili fungu hii nikichora ni nani, kesi imeisha. Huyu baba huyu ni baba yake Amina, na hapa ni mume wake Amina. Na hapo hapo Juma anasubiri fungu lingine kwa mke wake anaitwa nani? Zainab. Lakini huyu Zainab ana watoto wa kiume na mtoto wa kike. Lakini hapa hakuna mtoto, kuna baba tu. Hapa Juma mnampa ngapi na hapa Juma mnampa ngapi? Angalia hapa. Nusu na robo. Hapa kuna watoto, hakuna watoto? Madama kuna watoto nuksi. Kwa hiyo inakuja ngapi? Moja chini ya nne. Moja chini ya nne. Hapa Juma huyu kuna baba hapa, hakuna watoto. Na aya anasema iwapo kuna watoto. Kwa hiyo hapa hakuna mtoto hapa. Juma anachukua ngapi? Nusu. Haya ni masharti na yote mtaja kwenye Qur'an. Mashekhe, imeeleweka? Basi. Au nataka tumalizie ugawanyaji. Haya, baba hapa tulisema baba madama hakuna mtoto wa kiume, hakuna watoto, hakuna mtu yoyote, anafanya nini? Anakomba. Kwa atachukua kilichobaki ambayo ni nusu. Kwa kama milioni 60, Juma ataondoka na 30, baba ataondoka na 30. Huku nako kuna mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Uwepo wa mtoto wa kiume unamfanya huyu anakuwa na nguvu. Kwa sababu badala kama mtoto wa kiume alikuwa hayupo, huyu angechukua nusu, huyu wa kike huyu. Lakini madama mtoto wa kiume yupo, na yeye ataingia katika fungu la kukomba. Lakini kwenye kukomba kuwa makini. Kuna ile kanuni ya kwanza tulitaja, moja sawa na pili, lidhakari mithlu hadhil unthayain. Hapa utakachokifanya kiume hawa utaandika yote kilichobaki. Sawa? Kuna namba ngapi hapa? 4 tu. Unaangalia namba ya chini, tuangalie namba ya juu. Kuna namba 4. Utaandika 4 kama ilivyo, kwa sababu hapa hakuna kitu. 4, robo ya 4 ni ngapi? 1. Unaandika 1. Kilichobaki ngapi? 3. Haya, gawanya 3 kwa moja, mpe mara mbili ya mwingine. Rahisi. Mwanaume utampa 2, wa kike utampa 1. Kama waliacha milioni 40 tuseme, Juma mume ataondoka na milioni 10. Naam, ataondoka milioni 10. Hawa mtoto wa kiume ataondoka milioni 20, binti ataondoka na milioni 10. Kaondoka na milioni 20, milioni 10 hapa, na huku kaondoka na milioni 30. Ana milioni 40 mfukoni. Naam, huyu imekuja sasa masala hapa. Sheikh anasema ni swali zuri. Mzee wangu hapa anauliza, tuseme hapa baba hayupo, acha nimfute. Ameacha mume tu. Wanaangalia wanazuoni wengine wanasema atapewa huyu nusu ya fungu lake kama fungu, sababu huyu mume au mke hawako katika fungu la wale wenye kufanya nini? Kukomba. Kwa hiyo atachukua fungu lake, atakaa pembeni. Nusu ya mali iliyobakia ima itapelekwa Baitul Mal au watagawanyishiwa ndugu ambao si wenye kurithi. Mfano mjomba. Mjomba tulisema harithi, sio? Lakini harithi iwapo hakuna warithi hawa. Kama hali hii, huyu kashaondoka na fungu lake, linabaki fungu lingine, mjomba atapewa mwishoni baada ya watu hawa hawapo, na yeye atakaa nafasi ya mama, kwa sababu aliyemkaribisha na marehemu ni nani? Ni mama. Lakini tuseme babu yako upande wa mama atachukua nafasi ya nani? Ya mama, kwa sababu alimkaribisha ni nani? Mama. Hii inaitwa mirath dhawil arham, itakuja mwishoni kabisa. Sawa shekhi wangu. Lakini sisi madhhabu yetu ya Kishafii wanasema Baitul Mal ni sehemu ya kurithi kwa sharti moja, iwe na intidham. Intidham maana yake nini? Kuwa na Baitul Mal na kweli inaendeshwa kwa njia ya Kiislamu na njia ya kisheria, sio watu wengine wanapiga tu. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u. Hii hapa robo, Mimma tarakna. Kisha Allah anatia msisitizo, anasema min ba'di wasiyatin, naam, yusina biha. Angalia yusina, maanake huenda wale wakatoa usia. Kina nani wale? Kina mama huenda akatoa usia, na usia wake kama tulivyosema isizidi theluthi ya mali, iwe theluthi kushuka chini, na usia iliyokuwa ni bora zaidi ni 1/5 ya mali. Sawa? Tayib, min ba'di wasiyatin yusina biha au dain. Allah anataja tena fungu la wanababa ambao ni wanamume, ambao ni wanawake. Hapa alifariki nani? Mume ndo amefariki. Hapana, aya ya pili tunaendelea. Ukishajua kutofautisha nusu ya mirathi wewe ushaiweza. Shida kwenye kutofautisha. Tayib, walakum nisfu walahunna ar-rubu' mimma, naam, min ba'di. Kina hawa wanawake wake hawa, mwanamke ambaye ameolewa mume wake amefariki, atachukua naye ana fungu mbili kama mumewe, ana fungu mbili kama mumewe. Fungu la kwanza, ima achukue, naandika hapa mke, ima atachukua 1/4 ya mali, au atachukua 1/8 ya mali. Na hapa ni kama hukumu kama hapa. Kwa nini kachukua 1/2? Kwa sababu uwepo wa nani? Hakuna. Nimewekea mtego. Kweli mko makini, mashaallah. 1/2 umechukua kwa sababu hakuna watoto, lakini iwapo kuna watoto utachukua 1/4. Na hapa mwanamke mumewe Muhammad amefariki, atachukua 1/4 ya mali iwapo Muhammad hana watoto. Na tulisema hapa makusudio au ibra ni mume ana mtoto au hana mtoto. Huenda akawa na mtoto kwa njia ya mke mwingine, lakini mke au mtoto wa nje ya ndoa hatambuliki hapa, na tutataja, tutazungumza inshallah kwenye mukaddima tukipata wasaa, nguzo za mirathi, sharti za mirathi, sababu za mirathi, kwa nini Allah amemfanya huyu na huyu warithiane, na tutataja mwishoni vizuizi vya mirathi, kinachozuia mtu asirithi kwa mwingine. Miongoni mwake mtoto kaona baba ana hela nyingi, lakini baba mwenyewe hafariki tu, kashafika 90, 91 afariki, akaamua yeye mwenyewe amtangulize baba yake, kachukua mto au kamnyonga baba mtu, baba mtu kafariki. Yule mtoto aliyemuua baba yake atarithi au harithi? Harithi, kwa sababu yeye ametenda dhambi la kuua kwa sababu ya kuwahisha haki ambayo haijafikia. Na kaida inasema man taajjala bi shay'in qabla awanihi uqiba bihirmanihi, yoyote ambaye ataharakisha jambo ambalo haijamfikia. Babako hajafariki na wewe unataka mali yake urithi, ukaenda ukaiharakisha, hukumu yako nini? Unafanyiwa kinyume na kile ambacho umekitaka, hautorithishwa. Hivyo hivyo mtu ana wake wawili, kahofia huyu mke wangu huyu anaweza akawasumbua wanangu kwenye mirathi, anachukua ima 1/4 au 1/8, na huyu ni tajiri, ana mabilioni, tuseme ana bilioni 80, manake mke anaondoka na bilioni 10. Hamwezi mkajua umuhimu wa haya mafungu ikiwa tunapiga taswira kwa pesa ndogo, lakini tukipiga taswira kwa pesa kubwa, unaona kweli mtu anaondoka na kitita. Tuseme ima hela ipo igawanywe, au biashara ipo, mfano ana makampuni ya nguo, ana makampuni ya maji, ana makampuni ya juisi, kisha amefariki, na hii kampuni inajiendeleza manake, si ndio? Na kila mwezi tuseme ile inaingiza kitita cha bilioni 20, bilioni 30, na iko hivyo, sawa. Watagawana fungu. Kwa hiyo huyu fungu lake huyu mke, kama kuna watoto atachukua 1/8. Kwa hiyo kila mwezi kwenye kile kipato kinachopatikana, yeye 1/8 fungu lake anawekewa pembeni. Akasema huyu atakula sana huyu, subiri nifanye nini? Nimharamishie. Anamharamishia kwa njia gani? Anampa talaka.
Madama atampa talaka, kwa sababu huyu haofii kwamba huyu atamrithi isipokuwa katika maradhi ya umauti, amepigwa na maradhi, anahofia kwamba tafariki muda wowote, na huyu mke wangu huyu namjua atasumbua wanangu. Inawezekana ikawa ni wale, huyu ni mke wa pili, hawa ni watoto wa mke wa kwanza, akaamua kumpa talaka hali ya kuwa yeye yupo ndani ya maradhi ambaye maradh makhofu inaitwa, au maradhi ya umauti. Sheria inasema madama huyu kampa talaka, kamharakishia kumnyima haki, ataamiliwa kwa kinyume. Maanake atafanywa nini? Huyu atachukua fungu lake. Uislamu kwa hivyo. Na hizi sababu tutazitaja moja moja, lakini tumalize aya. Tayib. Mume mke, fungu ishaisha. Tena Allah anasema tena min ba'di wasiyatin tusuna biha au dain, wasia au deni ambayo wameacha hawa kina baba. Naam. Kisha Allah anataja tena fungu la pili, fungu la ndugu wa mama. Yani kuna ndugu yako ambaye umeshare, unasema umeshare naye mama. Yani huyu unauliza ndugu yako, unasema naam ndugu yangu, lakini si ndugu yangu kwa baba, lakini ndugu yangu kwa mama. Manake baba zao tofauti, mama yao ni moja. Hawa wawe wanamume au wanawake, na hawa kuwa makini, madama aliyewakaribisha ni nani huyu? Ni mama, si ndio? Si ndugu wa mama. Madama amewakaribisha na mama, na njia ya mama kwenye mirathi kidogo haina nguvu. Ndio maana mjomba hakuchukua kitu, kwa sababu yeye amepitia kwa njia ya nani? Mama. Sawa? Hawa Allah anataja hali yao, lakini hawa na masharti yao, na Mwenyezi Mungu anataja masharti yao. Wa in kana rajulun, aya inasema hivyo, wa in kana rajulun yurathu kalalatan au imra'atun wa lahu akhun au ukhtun falikulli wahidin minhuma as-sudus fa in kanu akthara min dhalika fahum shuraka'u fi thuluth. Tumeingia fungu lingine kabisa, fungu la ndugu wa mama. Udugu wao umekusanywa kupitia kwa nani? Kwa mama. Hawa sharti yao ni moja. Allah ametaja kalala. Sharti yao ni kalala, sio kalala ya kulala usingizi. Kalala maana yake ni mtu ambaye hana asili wala hana, maana yake hana baba wala mama na wala hana nani? Hana watoto. Fulani amefariki, ana watoto tu, baba yake amefariki na watoto wake wamefariki, wamebaki ndugu zake. Au jamaa bachelor amekufa, alikuwa ni bachelor, sawa? Manake bachelor hana watoto na baba zake watu wazima wamefariki, ameacha ndugu, lakini ndugu wenyewe ni ndugu wa mama, ndugu zake upande wa mama. Kwa sharti ya kwanza, ili ndugu zako upande wa mama wakurithi, pasiwepo na nani? Asili ambaye ni baba au mama, na wala asiwepo watoto. Na hii chukua kanuni na
Mke mume awepo, mke au mume wawepo,
inawezekana mume na mke wako, lakini hana watoto. Muhimu hakuna watoto wala hakuna asili, sababu baba anakaa nafasi ya mtoto wa kiume. Baba anawazuia ndugu wote. Mfano Sheikh Abdul Qadir, mimi nimefariki, Mwenyezi Mungu anipe husnul khatima. Nimefariki, nimeacha, sina watoto, tuseme sina watoto. Nimeacha ndugu tisa, ndugu zangu wote tisa, lakini kuna baba yangu ambaye ni Sheikh Abdul Qadir. Uwepo wa Sheikh Abdul Qadir unawazuia hawa wote wasinirithi. Atarithi nani? Sheikh Abdul Qadir, kwa sababu uwepo wa baba. Hivyo hivyo mimi nikiona mtoto wa kiume mmoja au wawili au watatu, madama uwepo wao hawa wote ndugu zangu hawanirithi. Sawa ikhwa? Tayib.
na kwa baba inapungua, na baba anapungua.
Naam. Na baba fungu lake linapungua, ahsant. Badala yeye kukomba mali yote atachukua moja chini ya sita. Sawa? Hawa ndugu wa mama, naita hapa ndugu wa mama. Ndugu wa mama. Hawa wana fungu mbili tu. Wana fungu mbili. Ya kwanza moja chini ya sita, ya pili moja chini ya tatu. Wanachukua moja chini ya sita. Kwanza kwa sharti tulisema masala hiyo, masala ya kalala.
Masala ya kalala ambayo hakuna baba na hakuna watoto, sawa? Watachukua hawa ndugu watarithi, lakini tunaangalia hawa wako wengi au yuko mmoja. Akiwa ni mmoja atachukua moja chini ya sita. Aya inasemaje? Wa in kana rajulun yurathu kalalatan au imra'atun wa lahu akhun au ukhtun falikulli wahidin minhuma as-sudus fa in kanu akthara min dhalika fahum shuraka'u fi thuluth. Watachukua moja chini ya tatu wakiwa wengi. Kule binti, mnakumbuka tusema binti akiwa peke yake anachukua nusu ya mali. Wakiwa ni wengi, na wingi kwenye mirathi inaanzia, wakiwa wengi watachukua mbili chini ya tatu. Kwa sababu imekusha kuwa wengi, fungu linapungua, fungu linapungua. Na hapa madama wako wengi, fungu limeongezeka, na watu wengi wanakosea, wanafahamu mfano moja chini ya tatu na moja chini ya sita, wanadhani kama moja chini ya sita ni kubwa kuliko moja chini ya tatu. Mfano hapa mimi na keki hii, keki moja chini ya tatu manake nigawanye katika sehemu tatu, manake watakula watu wangapi? Tatu. Lakini nigawanye katika sehemu sita, wale watu sita, fungu litakuwa ndogo au kubwa? Kwa hiyo ikiwa chini hapa, kila namba ikiwa kubwa chini inakuwa ni ndogo, na kila namba chini huku inavyokuwa ni ndogo ndio kubwa. Mfano hii moja chini ya tatu na nusu, ipi kubwa? Nusu, kwa sababu naigawanyisha tu mara mbili hivi, wewe chukua hichi, wewe chukua. Lakini wakiwa watatu nitakata hivi na ishapungua hiyo, sawa? Kwa hiyo wakiwa wengi watachukua moja chini ya tatu, wakiwa wachache watachukua moja chini ya sita. Lakini hawa sharti yao msisahau, kama hakuna baba wala hakuna watoto wenye kurithi. Tayib, na hukumu ya kipekee ile kanuni ile kama naikumbuka, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, manake wa kiume watachukua mara mbili ya wa kike. Hapa haifanyi kazi. Hapa sawa kwa sawa. Hawa ndugu wa mama hawa wanachukua sawa kwa sawa. Masala imekwisha, ndugu wa mama washaisha. Kisha Allah tena anataja min ba'di wasiyatin, anaweka msisitizo tena, angalia, wasia deni, wasia deni, wasia deni. Ba'di wasiyatin yusa biha au dainin ghaira mudhar, au deni isiyodhuru, deni ambayo haina madhara. Wasiyatan min Allah. Kisha mwishoni kule mwanzo Allah alisema nini? Wallahu alimun, inna Allah kana aliman hakima. Hapa Allah anasema nini? Wallahu alimun halim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi na mwenye huruma zaidi. Halim ni mwenye huruma zaidi. Kisha baada ya hapo Allah ameweka tishio. Baada ya kuonesha, sisi tumetaja watoto wa kiume, watoto wa kike, mama, baba, mume, mke, ndugu wa mama. Allah anasema tilka hududullah. Haya yote haya ni nini? Ni mipaka Mwenyezi Mungu ameyaweka. Na Allah anasema atakayechupa mipaka yake falahu adhabu muhin, ana adhabu tena yenye kudhalilisha. Na yule ambaye atatii mipaka ya Mwenyezi Mungu, miongoni mwake ni mirathi, basi atakuwa na pepo. Ewe mwenye kumdhulumu mstahiki wa mirathi pasipokuwa na haki yoyote, Mwenyezi Mungu anakuambia walahu adhabu muhin. Na ewe mwenye kutii fungu ambayo Allah ameyaweka, Allah anakuambia ataingia peponi, tena mito yenye kupita chini yake. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa watu wa peponi. Imebaki aya ya mwisho, imebaki aya ya mwisho, aya ya mirathi ambayo ni aya ya mwisho ndani ya suratu An-Nisa, aya ya 176 mwishoni kabisa, mwisho wa suratu An-Nisa, peji namba ngapi? Mwisho kabisa, peji 106. Hii hapa yastaftunak, aya inaanza na yastaftunak, hiyo ya mwisho kabisa hapo, mwisho kabisa hapo hapo, Sheikh, hapo hapo, hapo hapo. Naam, aya inasema yastaftunaka qul lahu yastaftunaka qul lahu yuftikum fil kalala. Kalala imerudi tena hapo, mnaikumbuka kalala ni nani? Yule ambaye hana baba wala hana warithi wa watoto, sawa? Huyu iwapo Mtu amefariki hivyo, hana baba na wala hana warithi watoto, lakini hapa tulisema ameacha ndugu wa mama, sio? Kule ameacha ndugu wa baba na mama au ndugu wa baba tu. Ndugu zako ni aina tatu. Hao ndugu wengine ni ndugu wa kujichomekea, lakini ndugu asili ndugu wa aina tatu. Ima ndugu ambaye wewe na yeye ni kwa baba na mama, au ndugu kwa baba tu, au ndugu kwa mama tu. Ndugu wa mama tu tulisema kwenye mirathi kidogo hana nguvu, tushamalizana naye. Tunakuja ndugu kwa baba na mama au kwa baba, na hawa wanafanana. Hawa wanafanya nini? Wanafanana. Taib. Allah anataja hukumu yao, na hawa wamegawanyika sehemu mbili, ima mwanamke au mwanaume. Ama yule khuntha, khuntha masala yake itakuja mwishoni kabisa, ni masala ya mwisho ambayo inasomeshwa kwenye mirathi. Masala ya mimba, masala tuseme mimba vipi yani? Mnataka kugawana mirathi, alafu yule mume alifariki ameacha mtoto tumboni na hatujui sisi huyu mwanaume au mwanamke, tunafanyaje? Ina masala, kila madhhab ina njia yake uliyoifuata, lakini hii tutakuja mwishoni baada ya sisi tushakuwa wazuri kwenye masala ya mafungu. Ndugu moja, mbili, tatu. Ndugu wa baba, ndugu wa baba, naandika B pamoja na mama. Hawa kwenye mirathi wanaitwa ashiqa, ikhwa ashiqa. Ashiqa maana yake nini? Wameshia baba na mama, au ikhwa li ab, baba kwa ndugu kwa baba, ndugu kwa baba. Soma aya nasema nini? Istafuna la yaftu kalana imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Huyu dada yako ulimwacha huyu, wewe umefariki, mimi nimefariki, Mwenyezi Mungu anipe husnul khatima, nimeacha dada huyu, dada huyu ambaye ni dada yangu kwa baba na mama, au kwa baba tu. Jamani, sio kwa mama, masala mama tushamalizana nayo. Ndugu kwa baba na mama au kwa baba tu, atachukua akiwa yeye peke yake, atachukua nusu ya nini? Nusu ya mali. Atachukua nusu ya mali. Naam. Wa huwa yarithuha illa yakul laha walad. Sasa sijafariki mimi, sasa kafariki yeye, na yeye mimi nakuwa ndugu yake kwa njia gani? Baba na mama, hivyo hivyo. Mimi nitachukua mali yote, nitakomba mali yote. Yeye anachukua nusu ya mali yangu, mimi nitachukua mali yake yote. Kwa hiyo kaka anachukua, naandika yote. Sawa? Tayib. Fungu la pili, wakiwa wengi sasa, hapa ni mmoja mmoja, wakiwa wengi, naam. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa, wamekutana wote, wanaume wengi, wanawake wengi, wote. Nimefariki, nimeacha wa kiume, nimeacha ndugu zangu wa kiume wawili, wa kike wawili. Tunarudi kwenye kanuni ya kwanza, lidhakari mithlu hadhi al-unthayin, wanamume watachukua mara mbili ya wanawake. Naam. Huyu dada huyu akiwa peke yake anachukua nusu, lakini wakiwa wengi, na wengi kwenye mirathi tumesema ni mbili, atachukua ngapi? Mbili chini ya tatu ya mali, lakini kwa sharti hakuna kaka yoyote. Tufanye mfano wa mwisho tumalize darsa kwenye hii masala hii masala ya ndugu wa baba na mama. Tayib. Amefariki Muhammad. Muhammad amefanya nini? Amefariki. Mungu amrehemu. Tayib. Huyu Muhammad amefariki, hakuacha baba wala mama, wala hakuacha watoto, si wa kiume wala wa kike. Ndio masala ya kalala. Lakini Muhammad alipofariki alimwacha nani? Alimwacha Salim, ambaye huyu ndugu yake kwa baba na mama, ikhwa ashiqa. Akamwacha na Rahim, akamwacha pamoja na dada yake mmoja anaitwa Zainab. Ameacha na nani? Na Zainab, sawa. Na ameacha milioni 50. Mirathi yake ni milioni. Hawa Salim, Rahim, Zainab, madama wamekutana, Wanaume na wanawake na wote level moja, yani wote hawa baba na mama, baba na mama, baba na mama. Tunarudi kwenye kanuni ya kwanza, lidhakari mithlu hadhi mithli. Hesabu wa kiume kwa ngapi hapa? Wawili, sio? Piga mbili mara mbili. Unapata ngapi? Kwa hapa tu peke yake hapa una fungu 4, unaandika hapa 4. Huyu Zainab ni wa kike, sio? Unampa 1. 4 jumlisha 1 5. Kwa hiyo asili ni 5. Lakini fungu ya hawa ni 4 4. Tugawanye sasa. Milioni 50, sio? Hapa juu ni ngapi? 5. Juu ngapi? 5. Milioni 50 gawanya kwa 5 unapata ngapi? Milioni 10. Piga hapa. 4 kwa milioni 10, 40. Hawa watoto wa kiume wanaondoka na milioni 40. Huyu wa kike anaondoka na milioni 10. Tulisema ukijumlisha hii na hii hujapata hii, ushadhulumu watu. Wako wawili hawa, kumbuka. Madama wako wawili, Rahim Salim atachukua ngapi? Rahim 20, Zainab fungu limekwisha. Lakini masala hapa tuseme Rahim Salim hawapo. Rahim na Salim hawapo. Amefariki Muhammad, eh? Msimsahau Muhammad. Muhammad amefariki. Kamwacha Zainab peke yake. Zainab atachukua ngapi? Yuko peke yake. Nusu. Madama yuko peke yake atachukua? Naam. Wa kike akiwa peke yake anachukua nusu. Wakiwa wengi ndio anachukua 2 chini ya 3. Nusu na 2 chini ya 3 ipi nyingi? Nusu nyingi. Sawa? Naam. Mwanamke wakiwa wengi watapata 2 chini ya 3.
Wanawake.
Lakini madama iko peke yake atachukua nusu ya mali. Nusu ya mali hapa milioni 50 anachukua ngapi? Milioni 25. Tuseme kama alivyotaka akh. Kuna Zainab na kuna Maryam. Watagawana ngapi? Wote hawa wanagawana 2 chini ya 3 kwa sababu wako wengi na mirathi wingi inaanzia 2. 2 chini ya 3 ya 50. Nataka kuleta hiyo. Maana yake utapiga hapa 50 kwa 3 ambaye ni milioni 100 gawanya kwa 3 milioni 33.3333. Kwa hiyo wote hawa watagawana milioni 33.3333 kuendelea. Maana yake milioni 33 laki tatu elfu thelathini na tatu shilingi 3. Sawa? Tumia calculator utaona. Tayib, hii milioni 33 hii Zainab atachukua, utagawanya kwa 2. Zainab atachukua fungu moja na huyu atachukua fungu moja na masala imekwisha. Naona muda umekwisha. Inshallah, na muda wa swala tuswali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.